Naye kiongozi wa chama cha THirdway Alliance Ekuru Aukot amewataka wawakilishi wa wodi katika kaunti zote 47 kuunga mkono mswada wa Punguza Mizigo. Aukot anamshawishi Rais Uhuru Kenyatta kuunga mkono mswada huo akisema utawezesha ajenda yake ya maendeleo kufaulu.
Ikizingatiwa kibarua sasa ni kwa mabunge 47 ya kaunti kuuchambua mswada wa Punguza Mizigo, Dr. Ekuru Aukot anawashawishi kuuidhinisha na kutoa nafasi ya kura ya maamuzi ili kuupitisha.
MCAs, lobby your MCAs, discuss this bill, and please let's not politicize it. Punguza Mizigo bill is saving the country 3.78 trillion. So if President Uhuru, in my view, want to fix all these problems, even want to go industrialization as he hopes to do, then I think you need to save money.
Kando na kupunguza idadi ya viongozi hasa bungeni na manaibu gavana, mswada wa Aukot unapendekeza idadi ya makamishna katika tume za kikatiba wapunguzwe wasizidi watano. Makamishna hao wakitakiwa waajiriwe kwa muda maalum, kinyume na sasa ambapo baadhi ya tume makamishna ni waajiriwa wa kudumu. Na ili kuboresha vita dhidi ya ufisadi, ikiwa mswada huo utaidhinishwa, basi kesi za ufisadi zitahitajika kukamilishwa ndani ya siku 30 zinapowasilishwa mahakamani. Atakayepatikana na hatia ya ufisadi akitakiwa kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani, na rais asiwe na mamlaka ya kutoa msamaha wa mfungwa wa hatia ya ufisadi. Afisi ya mkaguzi wa fedha za serikali nayo inapendekezwa iwe na mkaguzi maalum wa kufuatilia utumizi wa pesa za umma, na baada ya kutoa ripoti ya ukaguzi, afisi hiyo iwasilishe ripoti yenyewe kwa kiongozi wa mashtaka ili kesi kuanza. Wabunge kina mama wakipinga pendekezo la mswada huo la kufutilia mbali nafasi za wawakilishi wa kike, huku viongozi wengine wakifurahia mapendekezo hayo.
Katiba isomwe uielewe, ujue nikipitisha ni nini napitisha, ili usipitisha kitu ambacho baadaye tutakaa tukijuta tu.
Biashara yetu ni moja katika taifa la Kenya, kuhakikisha sura ya mwanamke katika katiba yetu haitafedheheshwa.
Aukot's possible chances of success is the Senate, and he cleverly drafted his proposal, knowing that as long as he gets county assemblies and the Senate is home and dry.
Sam Gituku, runinga ya Citizen.